Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Idara ya usalama wa taifa ya Ukraine SBU imeashiria kwamba imehusika na mauaji ya kamanda wa kitengo cha kemikali na kibiolojia cha wanajeshi wa Urusi, Jenerali Igor Kirillov mapema Jumanne. Shirika la habari la Urusi Interfax na mashirika mengine ya habari yamezinukuu duru ndani ya SBU zikithibitisha kuhusika na mauaji ya jenerali huyo. Duru hizo za SBU zimesema Jenerali Kirillov alikuwa mhalifu na amekuwa kilengo kwa madai ya kuamuru matumizi ya silaha za kemikali dhidi ya wanajeshi wa Ukraine katika uwanja wa mapambano. Uingereza na Marekani ziliwahi kuishutumu Urusi kutumia sumu aina ya chloropicrin dhidi ya wanajeshi wa Ukraine kinyume na mkataba wa silaha za kemikali. Urusi imekanusha tuhuma hizo na kusema haimiliki tena aina hiyo ya silaha za kemikali. Vile vile maswali yamebaki. Je, mauaji hayo yatachukuliwa kuwa tahadhari na mamlaka ya Urusi? Pengine haitakuwa hivyo. Kuna dalili kidogo sana kwamba Urusi itabadili mwelekeo wake, badala yake ni ina uwezekano mkubwa wa kuzidisha vita. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev anasema wachunguzi lazima wapate wauaji nchini Urusi. Aliongeza, lazima tufanye kila kitu ili kumaliza vibaraka wao ambao wako Kiev. Kutoka kwa Rais Vladimir Putin, hisia za raia bado hazijaonekana hadharani hadi sasa kutokana na mauaji ya jenerali na msaidizi wake. Lakini kiongozi wa Kremlin amesema mara nyingi kabla ya hapo, ikikabiliwa na vitisho vya usalama wakati wowote ule, Urusi itajibu. Kulingana na ahadi hiyo, kuna uwezekano wa kulipiza kisasi kwa jeshi la Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kikosi cha ndege kisicho na rubani kutoka kwa kikosi cha mashambulizi ya anga cha Don Cossack kilichopo Feodosia kimeweza kushambulia kifaru cha Abrams kilichotengenezwa Marekani katika makazi ya Novoivanovka katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vile vile vitengo vya uvamizi vya Urusi vimejiimarisha na vinasonga mbele ndani ya kitongoji cha Sevenyi cha Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mkuu wa wafanyakazi katika kituo cha upelelezi cha Melody cha Brigade ya kujitolea ya Hispaniola ya Urusi, Battle Group South, anasema. Aliongeza kuwa kitongoji hicho kinaundwa zaidi na makazi ya watu binafsi ambayo mengi yamechomwa ama kuharibiwa. Vile vile, Ukraine haina uwezo wa kurudisha eneo la Donbas na Crimea, Volodymyr Zelensky amekubali. Kwa kweli maeneo haya kwa sasa yako chini ya udhibiti wa Urusi, hatuna rasilimali ya kuyarejesha. Tunaweza tu kutegemea shinikizo la kidiplomasia kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ili kumlazimisha rais wa Urusi Vladimir Putin kushiriki katika mazungumzo, aliambia gazeti la Ufaransa la Le Parisien katika mahojiano ya video. Zelensky aliulizwa kuhusu maelewano, Ukraine iko tayari kufanya hivyo kumaliza vita. Hata hivyo, alijibu hasi alipoulizwa kama Kiev inaweza kuachana na madai yake kwa Crimea au Donbas kwa muda. Hapo awali, katibu mkuu wa zamani wa NATO Jens Stoltenberg, ambaye sasa ni mkuu wa mkutano wa usalama Munich, alikubali uwezekano wa kuwekewa mipaka kwa muda na Ukraine ili kupata amani. Alipendekeza kuwa mstari wa kusitisha mapigano unapaswa kuhusisha mikoa inayodhibitiwa na Urusi, Donbas na Novorossiya, ambayo Ukraine bado inaiona kuwa yake. Ingawa hii sio kweli kabisa katika siku za usoni, aliongeza kuwa wanachama wa NATO kwa Ukraine unaweza kuzingatiwa tu kwa maeneo ambayo inadhibiti kwa sasa, mradi tu Ukraine itakataa kabisa madai kwa maeneo yenye migogoro. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali alielezea masharti ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine ambayo ni pamoja na kuondolewa kwa vikosi vya Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya, Kiev kukataa kujiunga na NATO, kuondolewa kwa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi na kuanzishwa kwa msimamo usioegemea upande wowote wa hali ya nyuklia kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mjumbe maalum wa rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu Ukraine Keith Kellogg yuko tayari kuzuru Moscow kukusanya habari iwapo ataalikwa, Bloomberg imeripoti. Kulingana na shirika la habari, Kellogg anapanga kuzuru Kiev mwezi Januari na pia kusafiri London, Paris na Roma. Wakati huo huo, inaonyeshwa kuwa safari ya Moscow itakuwa na lengo la kukusanya taarifa na si kwa ajili ya utekelezaji wa lengo lolote maalum la kisiasa. Mnamo Novemba 27, Trump alimteua Kellogg kwa wadhifa wa msaidizi wake na mjumbe maalum wa Amerika kwa Ukraine na Urusi. Kellogg anapendelea suluhu la mzozo nchini Ukraine. Amejitolea kuzishawishi Moscow na Kiev kuanza tena mazungumzo kwa kurekebisha mstari wa mbele wa sasa.
Mpango wake uliochapishwa mwezi Aprili unajumuisha kuondolewa taratibu kwa vikwazo na kuhalalisha uhusiano na Urusi ikiwa Moscow itakubali makubaliano ya amani na kuahirisha kuzingatia wanachama wa Ukraine katika NATO, huku ikiipa Kiev dhamana ya usalama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.